Niseme tu hiki ni kikao chetu cha kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi kuu na FDL na SDL. Na kikao chetu tulikaa tarehe 20 na tumepitia matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Mechi namba 17 ambayo ilichezwa Iringa kati ya Mbeya City na Yanga. Wachezaji wa Mbeya City Kelvin na Majaliwa Shaban na wa Yanga Mrisho Ngassa, Ramadhani Kabwili na Cleophace Sospeter, kila mmoja amefungiwa michezo mitatu na faini ya kiasi cha shilingi 500,000 na kwa kosa la kugoma kuingia vyumbani katika mechi hiyo iliyochezwa tarehe 24 kwenye uwanja wa Sokoine kama nilivyosema. Adhabu dhidi yao imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 38(9) ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Nadhani walioona kwenye TV waliwashuhudia wachezaji hawa wakitegeana kutoka kiwanjani kwenda kwenye vyumba. Hili ni swala lilishajitokeza na tuliwapiga faini wachezaji na kuwafungia, lakini sijui kwa nini wachezaji bado wanaendelea kufanya haya, na nisikitike kwa klabu zao kwamba mpaka sasa hivi wanawaacha wanaendelea kufanya vitu ambavyo vinawagharimu. Kwa hiyo hili hatuna simile nalo, tumewapiga faini kama nilivyosema. Vile vile suala la waamuzi katika mechi hiyo limepelekwa kwenye kamati maalum kwa uchunguzi na ripoti itatolewa kikao kijacho kamati itakapokaa. Kuna vitu vingi vilivyojitokeza ambavyo vingine havikuripotiwa. Kwa hiyo tunataka kuviangalia hivi vyote na uwezo wa refarii katika kuchezesha mchezo huo, alafu baadaye tutaleta taarifa hii kamili. Mechi namba 22 Tanzania Prisons na Yanga. Pia mchezo huu umechezwa Iringa ambapo Yanga walitokea washindi kwa goli moja. Klabu ya Tanzania Prisons na Yanga zimepigwa faini ya shilingi 500,000 kila mmoja kwa kosa la kutowakilisha vikosi vya timu zao kwenye kikao cha maandalizi ya mchezo katika mechi hiyo iliyochezwa Desemba 29. Adhabu dhidi ya timu hizo imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 14(3) ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Wakati mnapokuweko kwenye pre-match meeting ndio wakati ambapo mnatakiwa kutoa vikosi vyenu. Hizi ni kanuni ambazo vilabu vyote wanajua, na unapotenda hili ni kosa na utaadhibiwa kutokana na kanuni zinavyosema. Haya yanajirudia, na nia ya kutokutoa vikosi hatuelewi ni kitu gani, kwa sababu saa nyingine pia unaweza ukapewa listi ya wachezaji ambao watacheza, lakini baada wakati wa mchezo unakuta listi ni tofauti kabisa. Nadhani klabu zina maana yao kufanya hivyo, la ambayo sisi kusema kweli hatuikubali.